Bwana harusi jamani, ninapomwangalia yani ana sura ya upole yani nikimwangalia padri sio padri, ni mchungaji, yani ni mpole.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa yani mpaka nashangaa kwamba yani aliwezaje kuzungumza na bibi harusi kwa namna alivyo mpole, na bibi harusi ni mrembo. Sasa hebu tuambie, kwa mara ya kwanza yani ndio unamuona bibi harusi, yani ilikuwa ni wapi?
Mm.
Ilikuwa ni wapi? Ulimwona wapi?
Kwa mara ya kwanza nilimwona nyumbani kwao.
Ah, mnakaa jirani? Mnakaa jirani nao?
Ah, hapana, tulikuwa tukai jirani, katika pitapita tu ndo nikamuona.
Ehe. Ah, kwa hiyo ulikuwa ukienda kwenye shughuli zako unapita pale nyumbani.
Yes. Njia ilikuwa jirani sana na nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo Mungu akanijalia nikamuona mwenzangu hapa hapo.
Ah, bwana harusi wewe, bwana harusi wewe.
Mwisho wa siku
Yaani hebu ngoja kwanza, nataka ile scenario. Yaani ulikuwa ulimuona ilikuwa asubuhi au ilikuwa yani jioni? Yaani siku ya kwanza kabisa.
jioni jioni jioni,
Ah, ulikuwa unatoka wapi?
yaani nilikuwa natoa, yaani nilikuwa natembea tu na mimi mtaani kwangu.
Ah, unatafuta, ulikuwa unatafuta.
Hapana, nilikuwa sitafuti, nilikuwa katika pita pita zangu tu.
Ah. Hey. Jamani, vigelegele. Sasa ndio umemwona yuko pale nyumbani kwao na wewe unapita tu. Sasa neno la kwanza ulimwambiaje? Kwanza ulimuita au ulikufanya? Maana yuko kwao na wewe unapita, ilikuwaje pale?
Wakati ule sikumuita, ila nilichukua maamuzi ya kwenda moja kwa moja nyumbani, kwa sababu mpaka kuja kumuona sikumuona siku moja tu, hadi ilifikia wakati nikajua kwamba huyu anaishi sehemu ile pale kwenye mji ule pale. Kwa hiyo nikaamua kwenda moja kwa moja kuposa.
Jamani, jambo la kwanza, anza kupita pita nyumbani pale. Ukiona mtu una mabinti, anza kupita pita pale, unazurura zurura, hauna pa kwenda, pita pita, unaangalia sawa sawa. Na unapopita sio kwamba unakurupuka tu pale, mwangalie siku ya kwanza, siku ya pili unamuona.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, neno la kwanza ulimwambiaje? Na wakati unaongea hivyo, wazazi wako wako pale, wakwe zako wako hapa. Sasa ukidanganya, ulimwambiaje binti wa watu? Tujue leo.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, watumishi.
Kabisa kabisa.
Neno la kwanza.